Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kaka yangu Mheshimiwa Paul Makonda, Mheshimiwa viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa wakuu wenzangu wa wilaya za Dar es Salaam, ndugu viongozi, marafiki, mabibi na mabwana, mke wangu mpendwa, familia yangu. Awali ya yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa unyenyekevu mkubwa sana napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kujalia jambo hili ambalo leo mbele ya umma huu nimekula kiapo. Jambo hili ni kubwa, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hakika halikuwa kwa ujanja wangu wala maarifa yangu, bali ni rehema za Mwenyezi Mungu mtukufu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pili, naomba nimshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa imani kubwa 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 sana ambayo kwa kweli ameionyesha kwangu mimi katika jambo hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati napokea taarifa hizi lilikuwa ni jambo la kushtusha sana, si kwa sababu sistahili, lakini kwa sababu kwa nini mimi na kwa nini Kinondoni na kwa nini wakati huu? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo hili lilinishtua na ilinichukua masaa mengi kutafakari uzito na ugumu wa jukumu ambalo kwa kweli Mheshimiwa Rais ameona mimi nafaa kuwa kiranja wake wa kuliongoza jukumu hilo katika wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo kwa dhati ya moyo wangu namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima hii kubwa ambayo amenipa, kwa imani kubwa ambayo amenionyesha, na ninaahidi mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na nikuombe tu mfikishie salamu kwamba nitapambana kwa nguvu zangu zote na nitapambana kwa uwezo wangu wote na nitatumia vipawa vyangu vyote ambavyo Mungu amenijalia kuhakikisha kwamba imani hii ambayo Mheshimiwa Rais amenionyesha na hakikisha haidondoki chini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umezungumza, unafahamu historia zetu, mahali tulikopita, tumepambana wakati mwingine kwenye mazingira magumu sana. Tumekutana na wewe, tumekuwa marafiki wa muda mrefu kama kaka yangu, lakini kama kiongozi ukiwa umoja wa vijana tumeshirikiana katika mambo mengi. Lakini hata ulipokuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mara nyingi tulipokutana tulikuwa tukijaribu kuzungumza na kujadiliana changamoto mbalimbali za wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo kwangu mimi ni muujiza mkubwa sana kuja kufanya kazi katika wilaya uliyoiacha wewe, kaka yangu na rafiki yangu, na hasa mwalimu ambaye ulifanya kazi nzuri ambayo kwa kweli kila mtu katika Dar es Salaam na Tanzania anaiheshimu kazi uliyoifanya katika wilaya ya Kinondoni. Jambo moja linalonipa faraja ni kwamba mwalimu huyu aliyekuwepo Kinondoni sasa amehama darasa, lakini hakuhama shule, amehama darasa katika shule ile ile. Sasa amekuwa mkuu wa mkoa katika mkoa ule ule wa Dar es Salaam, na mimi sasa nimekwenda kuvaa viatu vyake. Kwa Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakuomba sana uwe karibu nami, nami nitajitahidi sana kuchota maarifa yako, kujifunza kutoka kwako, ili unieleze siri ya mafanikio ambayo kwa kweli yameshangaza Watanzania wengi kwa namna na ubunifu uliokuwa nao ukiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo Mheshimiwa, usinichoke. Wakati mwingine kwa sababu sisi ni vijana, naweza kuwa navamia tu kwa shemeji pale, utanikuta nakunywa chai, lakini nikija kuchota busara, Mheshimiwa, naomba unielekeze, uniongoze, sababu jukumu hili ni kubwa sana, na Waswahili wanasema awali ni awali, hakuna awali mbili. Mwenzangu umetangulia, unavijua vita, umepambana na mafisadi, umepambana na maharamia, na kwa kiasi kikubwa umefanikiwa sana. Naomba nikuahidi na niwaahidi viongozi wenzangu kwamba viatu vyako nitavivaa na nitapambana vinienee. Na katika hili umezungumza kuhusu rushwa, ufisadi. Nimeyachukua maneno yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na nitume salamu kwa mafisadi wote walioko Kinondoni, watu ambao wameshikilia haki za wananchi, watu wanaotumia rasilimali za nchi yetu kujinufaisha wao binafsi na familia zao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hivi vita nimevitangaza kwa niaba yako, nitapambana, nitakwenda nao mguu kwa mguu, usiku na mchana, na nitahakikisha tunashinda vita hivi. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie ujasiri, nguvu, hekima na busara, uwezo wa kusimamia haki, kwa sababu najua yako majaribu mengi yatakuja. Na nawaomba niwakumbushe rafiki zangu kwenye jambo hili, sio wakati wa kupongezana na kufanya sherehe. Na wale wote watakaokuja kwangu waje na mawazo, waje na ushauri wa kuwatumikia wana Kinondoni. Na yeyote atakayekuja na rushwa, madili, besenga, mipango na giliba zozote ambazo hazina tija kwa wananchi wa Kinondoni, sitosita Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutumia madaraka yangu ambayo nimepewa kwa mujibu wa katiba kumshughulikia. Lakini niseme jambo moja kubwa kwa mke wangu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli wake zetu wametuvumilia sana, na hasa kwa mazingira ambayo sisi tumepita ni mazingira magumu sana. Wametuombea, wakati fulani wamepata mitikisiko mikubwa, wakati fulani wamepata matatizo makubwa, lakini nimuombe mke wangu awe mvumilivu, sababu vita hii ambayo tumekabidhiwa hatuwezi kwenda kushindwa, lazima tushinde. Na ili tushinde, lazima tutumie muda wetu wa kutosha kuhakikisha kwamba tunakabana na watendaji wa manispaa ya Kinondoni, kuhakikisha kwamba tunawatumikia wananchi. Kwa hiyo huenda nikawa natumia muda mwingi kwa ajili ya shughuli za kazi. Namuomba sana mke wangu anivumilie na niombee, na awe mvumilivu, awe na subira, sababu yeye mwenyewe ndiye aliomba dua hizi na Mungu amezijibu. Sasa awe mvumilivu wakati ambao tutakuwa tunatumbua majipu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwisho kabisa niseme mimi ni mtu ninayependa haki, ni mtu mkweli, sipendi majungu. Yoyote anayekuja na jambo la ukweli aje, tutalizungumza. Yoyote ambaye anafikiria kufanya majungu katika watendaji, kwa kweli huu sio wakati wake, sababu mimi ni askari, baba yangu marehemu alikuwa askari, Kamanda Sirro, kamishna. Nimelelewa katika kota za polisi, nimezaliwa katika kota za Field Force. Kwa hiyo nimelelewa katika nidhamu na mapambano, na katika hili, haya ndio maisha yangu. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu ushirikiano wenu sana, watendaji wa manispaa, tushirikiane. Mheshimiwa Rais ana ndoto na nchi hii. Mheshimiwa Rais ana imani kubwa sana kwamba tunakwenda kulibadilisha taifa letu.
Mheshimiwa Rais ana imani kubwa sana na vijana. Kwa hiyo wazee wangu mnaonizidi umri, tutaheshimiana katika misingi ya umri, lakini kwa kweli katika kazi tutabaki kwenye misingi. Nawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu namuomba anijalie hekima na busara, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakuomba sana unipokee, uniongoze pale ambapo utaona inahitajika kufanya hivyo. Nawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Jamani, tumshangilie, tumshangilie sana nadhani mmeusikia mwelekeo na.